Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Yes, ni tarehe 26 2024 mwezi March na tuko na exclusive interview na mshikaji wetu ambaye mara nyingi tunakuwa naye, na hapa tuko J&R Mtita Unisex Saloon. Niko na Sefu hapa, Sefu MBWIKE, sio Mbwike.
Yeah.
Lakini kikubwa ambacho tunazungumzia hapa, jana klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo ndo klabu yake, ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, ili announce bwana siku ya tarehe 30 Machi 2024 wamededicate mchezo wa Mamelodi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, Yanga akiwa nyumbani. Mchezo huu wamempa Mudathir Yahya Muda Day, wakiwa wanamaanisha hivyo, simu ziite. Wao kama mashabiki wamepokeaje? Lakini pia tukiona huu ni mwendelezo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, michezo ya kimataifa huwa wanadedicate kwa watu husika, lakini pia kwa wachezaji kwa ajili ya kuwapa morali. Tumeona GSM Day ilikuwa dhidi ya Medeama, watu walivaa jezi za GSM ambazo zinatengenezwa na kampuni hiyo, lakini ilikuwa ni kumpa heshima mdhamini. Tukaona pia kwa upande wa game nyingine walimpa Stephane Aziz Ki, watu walikunja bukta wakaenda pale na funguo kubwa. Tukaona kwa Maxi Mpia Nzengeli watu wakavaa wakachomekea, lakini pia tukaona kwa Peodoh Pacome Zouzoua, Peodoh watu wakapaka bridge na vitu kama hivyo kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa mwisho ambao uliwapeleka hatua ya robo finali. Sasa robo finali kwenda nusu finali ni Muda Day, wao wameipokeaje? Shwari mzee Zuka.
Fresh niambie. Fresh.
Tukiangazia kwanza ratiba, zimebaki siku chache kuelekea Machi 30 2024. Kwa klabu yako vile ambavyo unaona kwenye mitandao ya kijamii hamasa ambayo inaendelea, kwa upande wako unaonaje kama wewe shabiki wa Dar es Salaam Young Africans?
Ni kawaida kwa Yanga na kama walivyosema kwamba ni siku ambayo ya Mudathir Day. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa Yanga na sio Mudathir, tulianza mbali mbali na Max Nzengeli, wakaja kwa Aziz Ki, Baka Day. Kwa hiyo mimi sishangai kuona leo kwa siku yake Mudathir Day kuelekea mechi ya Mamelodi. Ni kawaida kwa Yanga kitu kama hicho.
Sawa sawa. Unadhani ni kwa nini kapewa Mudathir?
Naweza nikasema ni muda wake kwa sababu kila mchezaji kuna muda wake, alikuwa anapewa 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 mpaka kufikia leo hii kupewa Mudathir Day. Na vile vile ukiangalia na performance yake msimu huu, ukiangalia kwenye ligi hata kwenye mashindano ya kimataifa, ni Mudathir ambaye yupo moto sana. Yeah.
Sawa sawa. Tumeona kupitia peji mbalimbali za Mamelodi wakiwa wanafanya interviews, maandalizi yao kiujumla, timu yao, training ambazo zinafanyika. Lakini kuna mara ya mwisho interview ambayo wameposti siku hii ya leo kupitia ukurasa wa Instagram, walikuwa wanafanya uchambuzi. Kuna mchambuzi ameitahadharisha Mamelodi kwamba Dar es Salaam Young Africans kutokana na rekodi zao msimu uliopita si timu ya kawaida, washacheza hatua finali kwenye Confederation Cup, watu wote waliona, Afrika iliona. Hii inaleta tafsiri gani kwenu nyie kama mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea kwenye mchezo huu, mkiona kauli kama hiyo wenyewe wa South Africa wanazungumzia?
Hiyo ni peji yao na wana haki kuandika kwa sababu ni peji yao. Na naweza nikasema kwamba ni moja ya sehemu tu ya kututoa katika mchezo kwa sababu Yanga alianza kuperform jana au juzi. Kwa nini asingemwandika kutoka mwaka jana kucheza finali? Kwa nini asingemwandika baada ya mechi sasa Belouizdad kumpiga goli 4? Leo hii je kumwandika Yanga baada ya kuelekea mchezo. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ya kuwaingiza Yanga kingi, lakini Yanga kashatoka sehemu kama hizo.
Mind game yani.
Na maana sio timu ambayo ndogo kusema uichezee unavyotaka wewe. Kwa kuna vitu ambavyo vifanya mimi nasikia kama wanacheza tu kwa upande wao.
Yanga wako zao kambini, wametulia, wanajiandaa kuelekea mchezo wa kesho kutwa.
Sasa Mamelodi siku chache zimebaki, siku kama mbili watatua kwenye ardhi ya Tanzania, lakini watu ambao wameshatanguliza wameshafanya kazi yao vya kutosha sana kuelekea kwenye mchezo huo, na tunaona Dar es Salaam Young Africans maandalizi ambayo yanaendelea, hamasa ambayo inafanyika kiujumla, mchezo ambao unazungumziwa sana, mchezo ambao yani inawezekana ni mchezo ambao unavutia zaidi kwenye michezo ya CAF Champions League katika weekend hiyo ambayo utauchezwa. Nyinyi kama mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, kutokana na hamasa hii mmepewa nafasi ya kuingia, viingilio ni free. Nyie kama mashabiki, jukumu lenu zaidi ni nini ambacho unakiona mbele yenu, kwa sababu ni mchezo ambao mgumu 50-50 mpaka hivi sasa katika makaratasi, huwezi ukaipa timu fulani uhakika.
Jukumu kwanza la mshabiki ni kushangilia, utaona kitu kingine chochote. Jukumu la mshabiki anapokwenda uwanjani ni kushangilia. Ndio maana hata klabu ikatoa ofa kwa mashabiki wake waingie bure ili kupata kuisupport timu ipate matokeo mazuri hapa nyumbani. Na naweza nikasema kwamba ni mechi kubwa, yes, ni mechi kubwa katika wiki hii kuelekea kuliko mechi yoyote. Mamelodi sio timu ndogo, na hata hiyo Yanga ukiangalia kwa uwezo, kwa performance yao sio timu ndogo vile vile. Ndio maana hata ukiangalia inadiskasiwa sana mechi ya Yanga na Mamelodi kuliko mechi yoyote. Kwa nini? Yaani ukiona sio mashabiki wa Yanga au Mamelodi, hata mashabiki wa timu nyingine pinzani, kwa nini wanaiongelea sana mechi ya Yanga na Mamelodi? Kwa sababu ni mechi kubwa. Hujui uwezi kuongelea pasipokuwa mkubwa. Yaani kwa mdogo tu, mfano waangalie mechi ya Mbeya City hapa na Ndanda ukaiongelea muda wote, uongo. Kwa hiyo kuna mechi inaongelewa mara kwa mara, hiyo mechi ni kubwa kuliko mechi hizo unafikiria wewe. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida na mimi na enjoy, timu yangu inaheshimika kuelekea mchezo huu.
Wanaamini simu zitaita wananchi, zisipoita itakuwa ni ugomvi pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Simu inawezekana ikaita kwa mwenye simu mwenyewe ama ikaita kwa watu wengineo vile vile, lakini mandhari siku ya kwake yote atakayefunga goli simu lazima atapiga tu, kwa sababu hata mechi iliyopita ya CR Belouizdad Pacome kufunga, lakini watu walitia bridge kichwani, mao walimpa ushirikiano kwa sababu ni siku ya kwake. Wana imani hata Mudathir siku yake hata pasipofunga, akafunga Aziz Ki, akafunga Musonda, akafunga Mzize, lakini lazima tuonyeshe ishara kupiga simu na mashabiki utaitika tu kupiga simu. Yeah.
Sasa nikimaanisha simu kuita, inawezekana sasa hivi wanapigiwa Mamelodi lakini wasiweze kuzipokea hizo simu, wakaja karibu shughuli hapa nyumbani. Mashabiki tayari imani zao wanachukulia Dar es Salaam Young Africans inaenda kushinda. Matokeo mengine hawataki kuyapokea. Mechi tayari imeshafanyika, ni free. Kuna mashabiki ambao hawaendi kwenye viwanja, siku watapata nafasi ya kwenda kwenye uwanja, hao ndo watatoa lawama.
Mimi naweza nikasema kwamba kwa upande wangu kwamba nauheshimu mpira japo napenda Yanga kwa sababu huu ni mpira na Mamelodi ni binadamu kama sisi na wanajiandaa vile vile kuelekea hii mechi. Kwa hiyo sisi tunaenda uwanjani kupata matokeo, yes, lakini vile vile nao Mamelodi wanakuja kujiandaa na kupata chochote kitu. Kwa hiyo tusiweke asilimia hivyo kiasi kwamba mtu ukaondoka uwanjani na kitu kingine kabisa. Yes, tunapambana, tunaiamini timu yetu, naamini tutashinda, lakini vile vile tupe nafasi na Mamelodi kwa wakati nyingine kwa sababu ni mashindano makubwa. Hatuendi kucheza na Ndanda au Mtibwa au hapana, ni timu kubwa Afrika vile vile. Kwa hiyo twende kwa tahadhari kwa sababu huu ni mpira.
Sasa wapinzani wenu nao wanakosa baadhi ya wachezaji.
Yeah.
Mchezaji ambaye wanamkosa ni Zwane ambaye ana kadi tatu za njano kwenye michezo ya hatua ya makundi, ndizo ambazo alizipata kwenye mchezo dhidi ya Pyramids, michezo miwili dhidi ya TP Mazembe. Hii inaweza ikawa kwenu fursa, labda mchezo kutokana na nafasi ambayo anacheza mkawini.
Mimi sitaki kuamini kwamba mchezaji mmoja kukosekana kwenye timu Mamelodi au Yanga kusema ndio timu imekufa, kwa sababu zote ni timu kubwa na kila mchezaji pale anayemfuatia ni bora vile vile. Kwa hiyo inawezekana kukosekana, lakini angalia falsafa ya timu ikoje. Yaani kitu kizuri zaidi kocha aondoke, yani hivyo, lakini sio mchezaji mmoja, kwa sababu timu ni system. Mchezaji mmoja mmoja, kama mfano Yanga ukiangalia mechi zilizopita pale Aucho hayupo, mbona tumeshinda? Kuna kipindi Aziz Ki alichelewa kwa wa AFCON kule na watu wakapata matokeo fresh. Kwa hiyo angalia mfumo, kocha ndo kila kitu. Kwa hiyo mfumo wa timu ndo mama. Mchezaji mmoja mmoja yes ana nafasi yake, lakini naweza kusema kwamba timu, mfumo mzima ndo system ya timu kupata matokeo. Kwa kusema mchezaji kuna advantage unaipata, lakini mimi sitaki kuamini kwa hivyo kusema kuna advantage hii, hapana. Kwa sababu nao mpira inawezekana baadaye kabadilika, yule mchezaji kuumia, ikawa ni sehemu kutoka katika reli. Kwa hiyo sio vitu vya kuweka akilini. Mashabiki wenyewe ndio hivyo na viongozi wenyewe wanajua kinachofanyika.
Mudathir Day ni wanaita Muda Day. Hii inatengeneza tafsiri gani kwa mchezaji husika? Amepewa mechi kubwa sana kwenda hatua ya nusu fainali. Ni historia ambayo inatengenezwa kwa sababu Yanga kwenda hatua robo fainali imekuwa ni historia pia. Miaka 25 nyuma hawajatinga hatua ya makundi, mwaka huu wametinga.
Lakini kwenda hatua ya nusu fainali Mudathir anapewa hii mechi. Mchezaji husika kisaikolojia, lakini kihistoria zaidi, hii inatengeneza tafsiri gani kwake?
Kihistoria kwanza mwenyewe na imani Mudathir akikaa huwa anafurahi na anaenjoy kwa sababu hivi vita kuwahi kuvipata akiwa na klabu yake ya zamani. Yes, kwa maana kwamba heshima anayoipata sasa hivi akiwa na Yanga tofauti na kuipata kipindi kile kwa timu yake nyingineyo. Kwa hiyo nikasema kwamba yeye mwenyewe huwa anafarijika na hajakosea kwa upande fulani kukua katika ile timu aliyokuwa pale, kwa sababu hakupata opportunity kama hizi. Zamani kwenye magazeti Mudathir kwa andiko mara kwa mara, lakini sasa hivi ukipita kwenye magazeti, kwenye mitandao picha, yani hivyo, yani mchezaji kutoka timu ndogo kija timu za Kariakoo, wewe kuwa maarufu ni dakika sifuri sana. Yeah, so ndugu yetu ambaye aliomba kuondoka sasa hivi unamuona kwenye magazeti sasa hivi. Katufunga sana, lakini unaona kuna habari zozote kwenye magazeti umeandika yeye. Kwa hiyo timu za Kariakoo zikuleta mjini zinakuleta mjini, na zikiamua kukutoa mjini zinakutoa kweli mjini na unapotea, hujulikani. Kuna mtu anaitwa Frank Domayo hapa alikuwa na jina. Kuna yeye Frank Domayo, Didier Kavumbagu alileta ujeuri akaondoka, lakini unawasikia kwa wapi. Kwa hiyo Yanga itabaki kwa Yanga tu, ni timu kubwa tu. Maana hata mimi kacheze Yanga leo hii itakuwa na jina ghafla. Yeah.
Sawa sawa. Kwa klabu tukimalizia hapo, uongozi kiujumla, kama mashabiki una nini la kusema kuelekea mechi hii? Mmepewa nafasi ya free, tukiona viongozi hamasa inakuwa kubwa sana, tukiona pia wanavuka malengo yao kwa msimu huu, wanafika mpaka hatua ya robo finali.
Mimi katika kitu ambacho natamani na napenda Mungu atufanyie wepesi tuvuke hii hatua. Yeah, tuvuke hii hatua kwa sababu wataumia wengi. Imagine sisi tukaenda alafu wao labda wasiende, au hata kama wakienda itakuwa vizuri zaidi, lakini wasipokwenda sisi tukaenda, I say jengo lile linavunjwa pale.
Lengo lipi unamaanisha?
Wewe mwenyewe unajua mtangazaji, kwa unajua timu ngapi zimeingia nusu finali hapa Tanzania. Zinajulikana. Kwa mmoja akienda afu mmoja akabaki. Na yule atakayeenda ambaye hana uzoefu, anaozungumza hana uzoefu, ana ile express, hana kaenda. Bro, wanapigana pale. Na ule bongozozo anaondoka muda wote kwao. Yeah.
Sawa. Bwana, la mwisho kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia hata wadau wa soka kiujumla, siku kuu ya soka tumeona hamasa zikiwa zinafanyika leo za Dar es Salaam Young Africans zikiwa zimeanza, ratiba yao itaishia siku ya Alhamis kwa sababu Ijumaa tufanye hiyo hamasa kuapisha wapinzani wenu Simba Sports Club, utakuwa ni mchezo wao. Jumamosi mnaingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kipi unacho cha kuambia cha mwisho mashabiki?
Mimi cha kuambia kwamba kila mtu aombe kwa nafasi yake, kwa imani yake, ili kupata timu ipate matokeo, kwa sababu kitu kizuri zaidi mechi ya kwanza nyumbani uanze upate matokeo mazuri, kwa maana kwamba ukipata goli 2-1, sijui 1-1 ni matokeo magumu sana ukienda ugenini. Yaani cha msingi tulichomfanya CR Belouizdad hapa kiwe kama kile, kutakuwa na amani zaidi, kwa sababu hata mwaka jana tulivyocheza kombe la shirikisho tulivyocheza na timu ya kwao kule Marumo Gallants tulimfunga hapa. Lakini tulivyoenda South Africa tulijiamini vile kwa matokeo tuliyopata nyumbani. Kwa hiyo ikawa sio kazi kubwa zaidi, lakini kama ukipata matokeo ya kumpa goli la ugenini hapa nyumbani, mtihani.
Sawa
Ya kocha kwa si mashabiki tulipofika uwanjani tupambane kwa nguvu zetu, tusikae tu uwanjani mpaka goli liingie au azikia pige chenga, yani vibe mwanzo mwisho, haijalishi ikoje, yani vibe mwanzo mwisho mpaka ya wananchi hatuna dogo.
sawa sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha ni kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 30 Machi 2026 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tunapiga story hapa au tumepiga story na shabiki wa Young Africans, lakini pia tuko na mashabiki wa Simba Sports Club. Endelea kuwa nasi na tuko J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe siku hii ya leo. Lakini hapo ambapo unanitazama unaweza kuchagua saluni ambayo iko karibu yako. Ukiwa unatokea mitaa ya Ilala, ukiwa unatokea mitaa ya Magomeni, Buguruni, unaweza kufika katika saluni yetu ya Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi. Lakini ukiwa unatokea maeneo ya Temeke, ukiwa unatokea maeneo ya Tazara, pia unaweza kufika katika saluni yetu ya Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika leo hii Jumanne ambayo imetulia, ukafanya huduma nzuri kabisa. Mtoni kwa Azizi Ali pia pale pana saluni mkabala na zahanati ya Mtoni. Kama unatokea kipande cha Mbagala, Uhasibu, basi pale ni karibu kabisa. Lakini kwa wakazi wa Kigamboni kuna sehemu tatu ambazo unaweza kupata huduma leo. Mali asili Mikwambe hapa ambapo tulipo, lakini pia Kibada shule pale unaweza kupata huduma nzuri kabisa siku hii ya leo na Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil. Kunyoa bei nafuu kabisa ni kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure, lakini kuna huduma nyingine nyingi ambazo zinapatikana katika saluni zetu zote. Unaweza pia kufanya huduma katika saluni za kike kwa sababu tuna saluni za kiume na za kike. Za kike zinapatikana Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni.
Big Shangwe na Maliasili Mikwambe. Tuna set nywele na kuosha kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Tunafanya blow dry kwa shilingi 3000 na simple makeup kwa shilingi 5000 za Kitanzania. On Instagram tunapatikana kwa jina moja la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.